Kwa wakati wa kutaka kumwendea ahli, basi jitahid usome hii dua, lakini kabla yake pia kuna adabu wanazitaja ulama. Kabla ya kuanza kumwendea ahli yako, hakikisha kuna muqaddimat, utangulizi ambao wamezungumza baadhi ya ilmi na wakataja baadhi ya hadithi kwamba naha Rasulullah anil muwaqa'ati qabla almula'aba au qabla almudaaba, japokuwa hadithi zilizotaja mudaaba kwa udhahiri wake nyingi hazikusihi. Amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuingilia mke kabla ya kumchezea. Kwa hiyo anza na mukaddima wa jimai, mchezee mtoto wa watu kwa yale ambayo anayabainisha. Baadhi wametaja aqwali za Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi, katika hayo ni kufyonza ulimi wake, sio aibu, na vingine vingine ambavyo bila shaka kwa ulimwengu wa kileo vijana wa kileo watakuwa wanayafahamu. Nyingi hamjaoa hapa, lakini mkiulizwa huenda mkasema sema mkajibujibu hapa na pale, kwa sababu kuna magazeti ya udaku mnasoma na vitu kama hivyo vinawaathiri. Almuhim, kuna mambo yanatangulia kabla ya jimaa na yana hikma zake, tusiingie sana huko. La tano, bwana harusi, yafaa kisharia endea ahli yako wa halali kwa aina yoyote wa kimkao, aina yoyote ya kimkao. Hili wamesema ahlul ilm, bali Allah kalitaja kwenye Qur'an na hadithi ya Mtume kalibainisha. Kwa namna yoyote ile ruhusiwa umwendee ahali yako kimbelembele, kinyuma nyuma, kwa ushahidi wa aya ya Allah tabaraka wa taala, nisaukum harthun lakum, wake zenu ni konde zenu, ni mashamba yenu. Na shamba ni sehemu ambayo ukiweka mbegu inamea, ndio shamba ambalo limekusudiwa, tofauti na mashia walivyoelewa hii aya. Nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Faatu harthakum, yaendeeni mashamba yenu, anna shi'tum, namna mtakavyo. Tutakavyo vipi? Mtume anaifasiri hii aya kama ilivyokuja hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Jabir, anasema kanat al-yahud, walikuwa mayahudi wanasema, idha ata ar-rajulu imra'atahu min duburiha, mwanamme atakapomwendea mkewe min duburiha, kinyume nyume, fi kubuliha, lakini kwenye utupu wake wa halali, bas ni mkao tu, anafanya mizungu akamwendea, naam, sehemu ya halali, lakini kwa kupitia mgongo wa mkewe. Mayahudi itikadi zao wanasema kana alwaladu ahwal, mtoto atatoka akiwa na makengeza. Itikadi ya Kiyahudi hiyo. Ukiona mtu ana makengeza, basi mamie huyu aliendewe kinyume. Mayahudi wabaya sana. Anasema fanazalat, ikashuka hii aya, nisaukum harthun lakum. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muqbilatan wa mudbiratan, maana yake wake zenu ni mashamba yenu, yaendeeni mashamba yenu namna mtakavyo. Muqbilatan, kimbelembele, wa mudbiratan, na kinyume nyume, idha kana dhalika fil farj. Lakin shart, yote hayo staili zote utakazozifanya, uiweke kamba yako kwenye kisima, kwenye kisima, sehemu ambayo kwamba utateka maji, sehemu ambayo kwamba ukipanda patamea, lakini kwa namna yoyote na kaifia yoyote uitakayo. Ama kumwendea kinyume mwanamke ni jambo ambalo halifai na ni laana kubwa kabisa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi al-ahadith, ikiwemo hadithi aliyotaja Ibn Adi kutoka kwa Uqba ibn Amir, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mal'unun man ya'ti an-nisaa fi mahashihinna, amelaaniwa, amelaaniwa, ni maluuni ambaye atawaendea wanawake kinyume na maumbile yao, amelaaniwa. Wakataja ulama hukumu ya anayemwendea mkewe kinyume na maumbile. Mwanamke akifanywa hivyo, amnasihi, kwa maana kabla ya kutoka, akiona kuna hivi viashiria huyu bwana anataka hili, amnasihi yule mume. Mara siku nyingine karudia tena, Kuna viashiria, amnasihi tena. Akiona anaendelea ndiyo ada yake, atoke aende kwao, alafu aitwe huyu bwana anasihiwe. Asiponasihika basi adai talaka, si mume huyo.